Many people wamepewa stori za uongo. Kuna watu wamechochea wananchi wakawaambia hii serikali hakuna kitu imefanya. Nataka niwaambie miaka miwili sasa ambayo imepita, President Ruto can account for what he has been doing. When he took over the leadership of Kenya, the economy was in very bad shape. Very bad shape. Watu wengi wakisikia tukisema wakati Rais Ruto alichukua usukani uchumi haikuwa mzuri, wanafikiria tunajaribu kusema Rais Uhuru Kenyatta hakufanya kazi. That is not true. Hiyo si kweli. Rais Kenyatta alifanya kazi kubwa sana. Hata hii barabara yenu ya Rumuruti kufikisha Maralal, mwenye kufanya ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Si kufika Maralal ilikuwa kisirani. Mwenye kufanya hiyo barabara ni nani? Yeah, just as an example. Alifanya mambo mengi. Lakini ile iliharibu uchumi, karibu nchi yetu ya Kenya ifilisike. The country almost went bankrupt. Ni ile pigo tulipata ya mwaka moja na nusu ya COVID-19. Kwa sababu uchumi wa Kenya nzima ulifungwa. Hakuna mtu anaenda kazi, hakuna biashara imefunguliwa, sio siku moja, sio wiki moja, sio mwezi moja, mwaka na. Kweli si kweli? Mimi nilikuwa interior minister hapa, nilikuwa naona wale, najua sasa tuko broad based, hata watu ya Azimio wako hapa, lakini wacha tu niseme kwa sababu now it's history. Now we are one team. Maandamano inaitishwa hapa na watu ya Azimio hapa Nairobi. Uchumi ya Nairobi inafungwa tu one day. When the estimates are done on economic loss for that one day ambaye Nairobi imefungwa. Na sio Nairobi yote, some sections of Nairobi, CBD hapo. Kwa sababu huku Karen hakuna maandamano, Muthaiga kuna maandamano. Yeah, most of the estates hakuna maandamano. Hii CBD tu siku moja, billions of money lost. You can imagine the entire country shut down for a year. Hapo ndio Kenya ili, like many countries, interest rates ikapanda. The shilling became very weak. Sijui, ilikuwa inapanda kila siku. Bei ya chakula including unga inapanda kila siku. That is the environment which President Ruto found because of COVID-19 and its effects.